So order blocks. Nadhani una idea kidogo na issue za order blocks, si ndio?
Ndio.
Ya wewe kwa uelewa wako na unajua order blocks ni nini kwa idea yako?
Kwa idea yangu order block, yani niseme kama ni ninavyoelewa mimi ni movement za soko ambapo itakuwa ni downtrend au uptrend, si ndio? Ni downtrend au uptrend, alafu pakatokea nini? Pakatokea no change of character. Yani ikiwa inatengeneza nini? Yani kuvunjwa kwa ile nini? Break of structure, yani kama market inapanda juu ikishashuka ikija ikatengeneza ile high high nyingine ikabreak kwenye ile structure, ndo tunakuwa pale kwa pale chini ndo tunakuwa tumetengeneza ki order block au vipi?
Okay.
Yani kama market inashuka labda ikishuka ikatengeneza lower low, ikija kutengeneza lower high ikaivunja ile lower low iliyokuwa imetengeneza awali, basi ndo kwa pale panakuwa pametokea order block.
Okay. Inakuwa ni candle ipi sasa pale? Yaani ni candle yenye sifa zipi?
Okay. Kwa up kwa nani, kama ndo soko linaingia bullish, kwa pale chini inakuwa imetengenezwa candlestick. Tutaangalia ile candlestick ya mwisho kabisa kabla ile movement kufanyeje kupanda juu, tunaangalia ile candlestick ya bearish. Unaona hapo, kama tuna accept nani, soko itaenda nini bullish, lakini kama ni kwa bearish market tutaangalia ile bullish candlestick, last bullish candlestick.
Okay, sawa.
Niliangalia pale unasema sijui iwe na mikia mifupi na nini, lakini sometimes naona zingine zinakuwa ni kama zile sio anaita shooting star mara doji, unaona, lakini nimeangalia nyingi nyingi zinakuwa hivyo, yani kubwa kubwa hizo.
Okay.
Hapo niko sawa au kuna sehemu nime
Uko sawa, una idea nzuri ya order blocks, lakini kuna undani zaidi wa order blocks. Yeah, ni hivyo hivyo, yani order block ndio hiyo last bearish candle. Kama movement ni bullish, ni ile last bearish candle kabla ya ile movement ambayo ita move kwenda juu na ku break structure. Sawa.
Sawa sawa.
Lakini hizi order blocks always huwa tunasema kwamba hizi ni candle ambazo market makers, kwa jina jingine ndo smart money, kwa jina jingine ndo unaweza kusema big banks, kwa jina jingine unaweza kusema ni big institutions. Sawa. Ni kitu kimoja. Tunasema kwamba hizi ni sehemu ambazo hawa mabenki makubwa au hawa smart money wanaweka position zao kama wakitaka labda kubuy, yani wakitaka kuingia sokoni, pale wanapoingilia sokoni sasa, sawa. Ile point unaona kama kwamba hapa ndo wameingilia sokoni hawa smart money, ndio sehemu ambayo sisi tunatafutia order block yetu, kwa sababu ni ile point ambayo lazima utaona tunaita impulsive move, ile movement ambayo ni kubwa, yani unaona candle zina move kwa spidi kubwa, au candle za aina moja zinapanda juu. Kama ni bullish, unaona ni bullish candle zinaenda kwa spidi sana, ni bullish candle nyingi nyingi, sawa. Ya, kwa hiyo tunasema ile point ambayo una identify kwamba soko lina move kwa very strong impulsive move, yani unakuta yani movement imepanda sana. Kama ni bearish unakuta vitu vina yani candle za bearish ni nyingi yani, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ukikutana na bearish move, bearish candles nyingi hapo unaamini kwamba hii ni sehemu ambayo market makers ndo waliingia sokoni, sawa, kwa sababu wao wana hela nyingi. Kwa wanachokifanya wakiamua kusell, wana sell kweli kweli, yani kwa sababu wana hela nyingi, utaona ni movement ya kusell kubwa, sawa.
Ndio.
Sasa ile movement ili iweze kutufanya sisi tuweze kupata order block, lazima ile movement isiwe tu movement inayoendaenda tu, lazima ni movement ambayo itasababisha kitu kinaitwa break of market structure. So unauelewa na hicho kitu?
Sawa.
Yeah, lazima isababishe break of market structure.
Ndio.
Sawa, kwa hiyo alafu nahisi hapa nimeanzia kwenye order blocks, nimeruka kwenye break of market structure kule. Ila wacha tu nielezee. Sawa. Kwa hiyo lazima hiyo ni movement ambayo itasababisha break of market structure.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Na hiyo movement itakayosababisha break of market structure lazima iwe imeacha kitu kinaitwa imbalance. Sijui kama unafahamu maana imbalance.
Imbalance naelewa kiasi.
Okay, ngoja kwanza nirudi tu huku juu chap chap kwanza nielezee hizi nanili. Shift, unajua maana au nielezee hapa hapo. Unajua maana ya break of market structure?
Break of market structure, yeah.
Ile BOS kwamba labda Tulikuwa na movement ya kushuka chini, si ndio?
Mm.
Let's say tulikuwa na movement ya kushuka chini. Nataka nionyeshe hapa haraka haraka hapa. Ili tunapozidi kwenda huku tuzidi kuelewana.
Mm.
Okay. Naona internet imeshake kidogo. Hapa screen unaiona vizuri?
Naiona kabisa na hicho kimshale cha blue.
Okay. Ngoja tusubiri ikae vizuri, maana naona yeah, okay sawa. Hapa imekaa vizuri. Sasa tunapokuwa tunatakiwa kwanza tu identify, tujue hizi break of market structure ni nani, ili tuje tuelewe vizuri kuhusu issue ya order blocks. Sawa, ni vitu simple lakini ni vitu ambavyo ni muhimu yani.
Ndio.
Ni vitu muhimu sana ambavyo mtu ukivielewa unakuwa una urahisi zaidi wa kujua una trade vipi, una identify vipi order block ambayo ni sahihi zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo nimesema kwamba order block ili iweze kuwa order block sahihi, lazima tuone kuna impulsive move, yani ile movement kubwa. Sawa.
Sawa sawa.
Linapanda juu kwa spidi kubwa au linashuka chini kwa spidi kubwa. Na ili hiyo movement iweze kutufanya sisi tuweze kutafuta order block, lazima hiyo movement iwe ni movement ambayo itasababisha break of market structure, sawa, au BOS. Sawa.
Ndio.
Lakini pia lazima hiyo movement kwa nafasi kubwa zaidi, ili iweze kuwa ni movement ambayo ina uhakika mkubwa zaidi. Sio lazima, lakini ili iweze kuwa na ile tunaita iwe na uhakika mkubwa zaidi wa kuja kuwa order block ambayo unanisikia hapo?
Mm. Hello.
Yeah, hello?
Hello. Hapo nakupata.
Hapo unasikia?
Hapo nakupata.
Okay, ndo nasema kwamba ili order block, yeah, ili order block iweze kuwa na nguvu lazima iwe na uwezo wa kuzuia price kuendelea kuvuka.
Hapo nakupata. Mm.
Yaani ikifika pale idunde, si ndio? Iendelee kwenda kama tulikuwa na expect kubuy, ikifika kwenye bullish order block lazima iguse iendelee kubuy, si ndio?
Ndio.
Sasa ili hiyo order block iweze kuwa na nguvu zaidi lazima iwe tuone kuwe na break of market structure, tuone ile kuwe na ile impulsive move, yani movement inaenda juu ya speed kubwa, sio movement ya kona kona.
Ndio.
Yani kwa mfano kama tulikuwa tunaenda juu, sawa,
Ndio. Ndio.
hiyo movement lazima isababishe nini? Break of market structure, yani ivunje higher high, si ndio?
Ndio.
Kwa lazima isababishe break of market structure. Lakini pia hii movement lazima iwe very, yani iwe ni movement kubwa, yani iwe ni impulsive move, sio movement labda, sio movement ya namna hii, yani uelewi inaenda wapi, yani ina kona kona nyingi, yani hiyo ni movement ambayo unaona candles zimemove kama ni hivi kidogo, yani, lakini umeona movement ya maana, sawa.
Ndio. Ndio.
Kwa lazima ni movement ambayo ni impulsive itakayoweza kukufanya wewe uweze kupata nini? Uweze kupata entry nzuri. So isiwe tu movement yoyote, hiyo ni movement ambayo ni impulsive itakayofanya pia ili iweze kuwa valid zaidi, iweze kuwa yenye uhakika zaidi, lazima iwe imeacha kitu kinaitwa imbalance.
Mm.
Sawa.
Ndio.
Sasa kwa kifupi, imbalance ni pale ambapo labda unakuta movement zinapanda juu labda candle tatu, sawa.
Ndio.
Hizi candle bullish candle za kwenda juu hizi, sawa, ziko namna hii.
Mm.
Chukulie mfano, hizi ndo bullish candle zetu. Sasa ili tuseme kuna imbalance, lazima tunaangalia, huwa tunatumia candle tatu kwenye movement hiyo, hata kama kuna candle 50, sawa,
Ndio.
unatakiwa uangalie nini? Uangalie kama kuna imbalance, yani kuna gaps, tunasema magap, kama kuna gap lolote ambalo wanaita sometimes fair value gap. Tunaangalia kama unaangalia candle ya kwanza na candle ya tatu, sawa.
Ndio.
Hii ya pili huwa tunaitumia kama kutufanya sisi tuone kama kuna gap. Kwa hiyo unaangalia candle ya kwanza, unakuja na ya tatu. Unachokifanya kama ni bullish movement, sawa, movement ya kwenda juu, sawa,
Ndio. Ndio.
lazima una draw ile tunasema bullish movement inapanda juu, manake huku juu tunazidi kwenda juu, manake unaangalia highest point ambayo ile point ya juu zaidi kufikiwa na hii candle ya kwanza, sawa, ulioichagua wewe, sawa.
Ndio.
Unaangalia kwamba labda ule mkia wake wick, sawa, huu mkia wake, je, ulifika wapi, uliishia wapi, si ndio?
Ndio.
Ukifika hapo una extend, yani unanyoosha kwenda huku kulia, sawa.
Ndio.
Unachora line ya kuelekea kulia ili uone kama kuna gap hapa katikati. Baada ya hapo hutumii hii ya pili, unachana, unakuja ya tatu, unaangalia candle ya tatu ilianzia wapi, ule mkia wake ulianzia wapi ndio ikapush kwenda juu, sawa.
Ndio.
Unachora kwa mfano ni hapa, kwa una extend na yenyewe Kwenda huku. Ukiona hapa katikati kuna uwazi, hii ndio imbalance kwamba kuna gap. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ili movement yako uweze kuiona kwamba hii ni impulsive movement na pia kwamba tunaweza tukapata order block nzuri, lazima pia katika hii movement uone gap. Sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tutaona zaidi masuala haya ya imbalance, lakini ni kitu cha kuzingatia. Kwa hiyo unapokuwa unatafuta order block lazima unaniliu uzingatie hivi vitu.
Ndio.
Zingatie kwamba lazima hiyo ni movement ambayo ni ya spidi kubwa, lakini pia hiyo hiyo movement hiyo ni movement ambayo itaweza pia kukufanya wewe uweze kuona imbalance, pia uweze kuona break of market structure. Ndio vitu vya kuzingatia zaidi. Kama hujaona break of market structure, sawa, hiyo sio order block, sawa.
Sawa sawa.
Alafu ile break of market structure lazima hiyo ni break of market structure inayo involve nini? Body of the candle. Yani kama hapo tunategemea break of market structure itokee hapa, lazima uone imevunjwa na yani uone a body of the candle imemove kwenda juu above ya hii higher high, sawa.
Ndio.
Sio kamkia kwamba umeona tu price imefanya hivi alafu kamevunja kamkia alafu price imeendelea kushuka chini. Hii sio break of market structure, lazima iwe ina involve mwili kabisa wa candle, sawa,
Sawa sawa.
sio na sio wick au mkia wa candle, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo hii ndo valid order block, lazima iwe na sifa hiyo kwamba uone break of structure ambayo inatengenezwa na body of the candle, sawa.
Sawa sawa sawa.
Hapo ndo tunapoongelea issue ya order block. Kwa hiyo tukija kwenye hizi types ya order block, nadhani unaweza kuwa unatambua kwamba kuna bullish order block na kuna bearish, si ndio?
Ndio.
Bullish order block ni ile order block ambayo ndo last bearish candle. Umenielezea mwenyewe kwamba kama tuko bullish tunaangalia ile bearish candle ya mwisho kabla hatujaona impulsive move, movement kubwa ambayo itasababisha break of market structure. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo ndo simple way ambayo unaweza uka identify order block. Lakini hapa mimi niliruka hapa, niliruka issue ya break of market structure na shift in market structure. Unajua kama unazitambua hizi break of market structure, si ndio?
Nazitambua.
Kwa hiyo unaelewa break of market.
Unaweza ukazigusia kiasi tu.
Ila
Unaweza ukazigusia hata kwa chapuchapu kiasi basi.
sawa, okay, ngoja nifanye. Ngoja nirudi huku ili sababu kuna mifano kabisa inayoeleweka hapa. Okay. Kwa hapa tuanzie hapa kwenye break of market structure. Unaweza ukaita BOS au unaweza ukaita nini? BOS au BMS. Sawa.
Au unaweza ukaita BMS au vipi?
Yeah, BOS au BMS. Kuna watu yani utakuta mwingine utakuta anaandika BMS, mwingine anaandika BOS, mwingine anaandika market structure. Yani ninategemea na huyo jamaa ameamua kuifanya kuiwekea mbwembwe gani. Ila break of market structure ni ile ile. Mwingine anaandika structure break, anaandika tu SB, amemaliza. Kwa hiyo inategemea pia na jamaa mwenyewe ameamua kuihitaji. Mbwembwe ni nyingi.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo break of market structure lakini ndio hiyo, ndio kile kile tu, ndio kuvunjika kwa price. Sasa tuje kwenye mifano hizi, mimi vitu hivi ni maneno mengi mengi ya mimi sana. Tuje hapa, tuje kwenye vitendo hapa. Unaona hapa tulipo kwenye hii michoro, si ndio? Unaona
Ndio.
sasa, tuchukulie hii movement hapa, hii movement tu hii hapa
Yeah.
hapo. Sasa hapa tunaona kuna tunatengeneza bullish movement kwamba soko linapanda juu, tunatengeneza hizi ni higher highs, hizi ni higher lows, sawa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ili tutengeneze, ili tuseme tuko bullish, lazima tuone soko linazidi kuvunja kwa kwenda juu, sawa.
Ndio.
Kwamba ili tuseme sisi tuna bullish movement, lazima tuone soko linavunja kwa kwenda juu, yani tumetengeneza labda structure kama hii, sawa.
Ndio.
Ili tuseme hii ni bullish movement, lazima uone hii sehemu inavunjwa, Hii point ya juu, highest point, sawa.
Ndio,
Kwa soko lazima lipande livunje hapo, livunje hii higher high, sawa.
ndio,
Alafu hii ni higher low. Kwa soko lazima livunje higher high, lakini li respect nini? Higher low, lisivunje higher low, sawa.
ndio,
Kitendo cha soko kuvunja, kuendelea kuvunja hizi higher highs ndio break of market structure, sawa.
ndio.
Hapo umeelewa?
Hapo nimeelewa.
Kwa hiyo likitengeneza tena hivi likatengeneza new hapa, inatengeneza new higher high, ikianza kwenda juu, ikivunja, oh, bakiza dakika 10, sawa, mna shida, lakini likivunja hii higher high tena,
Yes. Ndio.
kutokea limevunja hii higher high, likatengeneza, likivunja hii hapa higher high ya nyuma, likatengeneza new higher high na higher low, sawa.
Mm. Ndio,
Likija tena likaivunja hii higher high hapa, inasababisha nini?
ndio.
Break of structure, sawa.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo utakuwa ndio hivyo hivyo, ikitokea tena imetengeneza new higher high hapa, kaivunja hii, inakuwa ni BOS, break of structure, higher high, higher low.
Ikavunja tena BOS hapo.
Kwa hiyo kwenye bullish movement ndio tunapata break of market structure, lakini pia kwenye bearish movement ni kama huu mfano hapo unaona hapa, sawa.
Ah. Yeah,
Tunavyozidi kuzivunja hizi lower lows ndio tunatengeneza nini? Break of structure, sawa. Sasa kumbuka kwamba soko, si hapo umenielewa hapo? Unanipata vizuri?
Yeah, hapo nimekupata.
Okay. Kumbuka kwamba soko haliwezi tu likawa bullish muda wote, tunaelewa hilo kwamba huwezi tu kukutana na soko linapanda juu tu, si ndio? Connection. Kwamba hauwezi ukaona soko tu linapanda juu muda wote, sawa? Kuna muda soko litabadilisha uelekeo. Sijui kama unanisikia hapo. Hello?
Hello,
Ya, unanisikia hapo eh?
hapo unanisikia?
Ya, mimi nakusikia, sijui kama unanisikia vizuri hapo.
Eh, hapo sasa hapo nina swali
Eh, uliza.
kidogo. Sawa.
Ya, nakusikia.
Kwa nini kwenye huo mfano ameichukulia kwa hapo hivi hiyo order block hapo. Kwa nini isiwe pale mwishoni?
Ah, hii hapa nilivyochora hapa. Ngoja ni hapa.
Eh, kwa nini isiwe kule juu pale?
Okay, sasa ukienda kwenye chart za, yani chart zenyewe, sawa?
Ndio.
Ukienda kwenye real chart, yani sio kwamba utakutana na order block hapa juu. Yani sio mara zote utakutana na order block iko hapa juu, sawa?
Ndio.
Kuna muda unaweza kukutana na candles za hapa, si tulikuwa tunaenda juu, unakutana na bullish candles kama hizi, sawa?
Ndio.
Unakutana na bullish candle nyingine, yani tumetengeneza movement kama hii. Alafu unakuja kushangaa kuna bullish candle nyingine, kuna bullish candle zipo kubwa, unakutana na bullish candle nyingine imefanya hivi. Bullish candle hiyo
Ndio.
ilijaribu kushuka chini hadi ya maeneo ikapanda juu ikafunga, sawa?
Ndio.
Kama hii ni bullish candle, kuna muda utapata shida wewe kupata order block. Unakutana na candle kubwa sana, sawa?
Ndio.
Hauwezi kupata order block kirahisi. Yaani inabidi sasa wewe utafute candle ambayo inawezekana. Unakutana na candle nyingine, labda utakutana hapa kuna bearish candle imeanza, sawa? Alafu bullish.
Oh, hapo nimekupata, nimekupata.
Sasa huwezi tu ukawa unatumia order block yoyote. Unaweza ukakuta order block yako ikawa hii. Unaona? Hapo umeelewa?
Sawa sawa, hapo nishakupata kabisa. Tunaweza tukaendelea.
Tutaona zaidi lakini hamna shida. So hapa nilikuwa naongelea issue ya break of market structure. Tunakuja kitu kinaitwa shift in market structure. Wengi wanaita change of character. Nadhani si na wewe ndo unakijua kwa hivyo
Yeah,
change of character, si ndio?
ndio.
Ya, lakini unaweza kaitwa change of character au shift in market structure, kwa sababu change of character ni shift in market structure kiuhalisia. Sawa?
Ndio.
Ni kile kitendo kwamba soko linabadilisha uelekeo. Kama hapa tulikuwa bullish, ndio tulikuwa bullish hapa. Sawa? Sasa tumefika hapa, kama unavyokumbuka sheria za kuwa bullish kwamba ili tuseme sisi ni bullish lazima soko liwe linazirespect, isizivunje hizi higher lows, ndio?
Ndio.
Sasa lazima ziendelee kuheshimiwa ili tuseme sisi ni bullish. Sawa?
Sawa.
The moment unaona kwamba soko limebadilisha ile style inavyotakiwa, kama hapa kilichotokea, soko limeshindwa kurespect nini? Higher low hii limeshindwa kuirespect, si ndio?
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu hapa unaona kabisa soko limekuja limevunja hapa. Sawa? Sawa?
Ndio.
Sasa ile first point, yani ile point ya kwanza unatambua kwamba soko linataka kubadilisha uelekeo. Kwa nini? Kwa sababu limeshindwa kuheshimu ile sheria ya bullish kwamba lazima tuone higher lows zinaheshimiwa, si ndio?
Ndio.
Sasa yenyewe limeshindwa kuheshimu higher low, limeivunja. Maana yake hapa huwezi ukawa na uhakika kwamba soko letu litaendelea kwenda juu, sawa?
Ndio.
Kwa sababu hapa hii ni dalili kwamba hapa unajua bearish movement ni sellers, si ndio? Kwamba sellers wamekuwa wengi sokoni, si ndio?
Ndio.
Ya, maana yake nini? Maana yake hapa sasa hivi sellers wameingia sokoni na sellers wamekuwa wengi kuliko buyers. Sawa, wanunuzi wamekuwa wachache ila sellers wamekuwa wengi. Ndio maana soko limekuwa na nguvu ya kuvunja hii strong point ambayo tungetegemea kuwa na bullish order block, si ndio?
Ndio.
Maana yake soko limeivunja hii point ambayo ni higher low. Maana yake nini? Hawa sellers wamekuwa na nguvu sana mpaka wameweza kupata uwezo wa kuivunja hii order block yetu, sawa, iliyokuwa hapa. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo moja kwa moja hii ni point ya kwanza, unapata idea kwamba tunabadilisha uelekeo, tunatoka kutoka bullish tunakuwa bearish.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ile point ya kwanza unaona kwamba soko linabadilisha uelekeo, ndio huwa tunaita nini? Shift in market structure au change of character. Sawa.
Yeah.
Umeelewa hapo?
Hapo nimekupata.
Hata kwenye movement ambayo ilikuwa bearish ndio hapa kama tunavyoona hapa. Ndio?
Yeah, na hapo sawa sawa.
Ya, unaona soko limeshindwa kuheshimu. Tulikuwa bearish, soko limevunja hii point. Si ndio? Limevunja. Vunja ndo shift in market structure au change of character.
Ndio.
Sawa. Kwa hapo unaweza ka expect soko kuendelea kuwa bullish. Sawa, hapo umenielewa?
Ndio.
Ya, ni hivyo. Kija hapa kwenye mfano hapa chini. Unaona hii candle hapa, si unaona hapa kinachotokea? Soko lilikuwa bearish, si ndio?
Ndio.
Hapa limeenda likapanda, likavunja chini kidogo. Alafu unaona ghafla limepanda juu, alafu limevunja hii point. Sawa.
Ndio.
Sasa maana yake nini? Soko limeshindwa kuheshimu ile direction ya bearish, kwamba limeshindwa kuendelea kusell, limebadilisha bearish movement, limeanza kutengeneza bullish structure. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo hii point ambayo kwanza kuvunjwa iliyotegemea iheshimiwe ilivyovunjwa hapa, ndo tunasema tumepata nini? Shift in market structure au change of character. Sawa. Hapo umeelewa eh? Umenisikia hapo? Mitandao yetu hii ya nchi hii. Hello? Hello?